Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Mr. Love Bites Lava Lava all the way from Bite Gang, CEO wa Bite Gang. Bwana, niko hapa leo mbele yenu kuzungumzia EP yangu ya Time. Time EP ni
Muziki sasa hivi ni pesa. Kuanzia unaweza kuwa na project nzuri tu lakini zisiende mbali kwa sababu ya investment ambayo unakuwa umeifanya. Wakati upo katika harakati za kutoka WCB, bosi wako alisema kwamba mimi nipo tayari kumchangia pesa na nini angalau akaanza, na tunaona nguvu yako sasa hivi jinsi ilivyo na gang na kila kitu na nini. Pengine bado mchango wa bosi wetu wa zamani Diamond upo kwenye kuhakikisha kwamba project ya kwanza ya msanii wangu basi sio kinyonge. Ile hela alikupa.
Au hela ishaingia.
Da, swali lake. Maswali mengine. Mimi kiuhalisia like, mimi mpaka sasa hivi kusema kweli sijapata hiyo pesa yoyote ambayo sijapewa chochote yani kiukweli, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nilichokuwa nacho nilichojichanga ndio nakitumia tumia kwenye project zangu, nafanya investment zangu kama mnavyoona vitu vinakuja kwenye quality nzuri. Kwa hiyo hiyo kipato changu nilichokuwa nacho nilikuwa na save ndio nafanya, lakini mimi bado sijapokea chochote. Yeah.
Lakini niongee machache kuhusiana na EP hii. Time EP ina takriban nyimbo sita ikiwemo na introduction ambayo kama mnavyoona kwenye background. Ni EP ambayo imefanya kwenye viwango vya hali ya juu sana, kwa sababu kwanza ni EP yangu ya kwanza kutoa, itakuwa EP yangu ya kwanza kutoa baada ya kutoka kwenye record label ambayo nilikuwepo. So tarajie vitu vizuri sana kwenye EP. By the way, nimeshirikiana na watu wengi tofauti tofauti, nimejaribu kuweka watu tofauti tofauti. Pia nimeitumia kama fursa kuwapa watu ambao labda pengine mlikuwa mwatambui. Let's say kuna maproducers wako wapya, kuna producer kama Male, kuna mwingine anaitwa Gopa Big, japokuwa mmemsikia sehemu kadhaa kadhaa, lakini pia kuna mafeeling ambaye ndio mara ya kwanza pia nafanya naye nyimbo, japokuwa wengine wanamsikia na kumjua, lakini pia kuna Pablo, lakini pia kuna wengine kutoka producer kutoka nje, lakini pia master mixing nimejaribu kufanya na watu wengine, ilizoeleka pia tunafanya labda pengine Liza peke yake, lakini pia kuna Cookie at this time. So EP yangu ni EP ambayo kiukweli nimejaribu kuweka testi tofauti tofauti, kuweka ladha tofauti tofauti, nimejaribu kufuata new sound na vitu vingine. So mi na imani itakuwa ni EP nzuri sana kwa sababu kwa namna ambavyo nimeitengeneza na kwa namna ambavyo mashabiki zangu wananisubiri kwa muda mrefu sijatoa kazi, na imani wataenjoy. Nimegusa nyimbo zote, mapenzi, bata na vitu vingi tofauti tofauti. Kwa kaa tayari kwa EP yangu Time EP, this is the right time also. So just wait for the magic, man. Enjoy good music.
You're listening EMP.